Jaza uzuri. Wanaondoka wao sasa. Awadhi Juma tanguliza mbele ndani kule, nzuri sana ile kwa Sabilo ndani ya box, Sabilo! Sixtus Sabilo, goli lake la nne hili, anachukua tu movie zile, goli la nne kwenye msimu huu. Sixtus Sabilo, tulisema mapema anafunga magoli mengi, lakini bado anawekwa pembeni, kaingia kati tu, amewaita kati. Ihefu Sports Club wanatangulia Mbeya City kwa yule yule ambaye msimu huu unaonekana kimemwakia nyota ikimwangazia Sixtus Sabilo. Mbeya City mapema mapema tu wanatangulia.
Utulivu mkubwa sana kuanzia kwa kiungo kati Awadh Juma, aliomba akaitaka tena mwenyewe Sixtus Sabilo, akaingia nayo akamtazama mlinda mlango Fikirini Bakari amekaa wapi, akauchop juu kidogo tu na kuweka wavuni. Utulivu mkubwa, maarifa makubwa na juhudi ambayo amefanya Sixtus Sabilo. Hili ndio bao,
Naam, alilianzisha mwenyewe Sabilo, akampa Awadhi alafu akaiomba mbele, alivyopewa tu akapunguza mtu.
akaingia
Sababu by time anapewa mpira beki alibaki mmoja tu, Hassan Mwasapili, kwa sababu ilikuwa ni counter hii, ni counter attack wamefanya, walikuwa wanashambuliwa wao.
fanya utulivu mkubwa sana. Naam, utulivu mkubwa sana kwenda kuipasia nyavu na utulivu wa hali ya juu Sixtus Sabilo.
Nelson Ruta. Nelson Ruta kama nakumbuka msimu wa mwaka juzi alikuwa Ihefu.
Pita kwa mbogo maji.
Alicheza Ihefu. Goalkeeper akakosea mpira ule, nafasi kuile kwa Kibaya! Jafari Kibaya anaonekana sasa amepata mwendelezo wa kufunga tangu awatungue wa jela jela. Imeonekana kwamba sasa gari limechanganya. Jafari Kibaya mtu mbade anaitumbukiza shuti kali lile. Anafurahia hapa bosi wa Ihefu Sports Club na mashabiki waliotoka Mbarali Ubaruku kule na wenyewe Kigoma angalau sasa kinanoga. Harun Mandanda alichofanya.
Makosa ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara mlinda mlango Harun Mandanda yamekuwa akiwagharimu. Akipiga mpira hakurudi kwenye eneo kwa wakati. Makosa ambayo ameyafanya, alifanya hivi kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar wakiambulia sare ya bao 2-2. Alifanya pia hivi kwenye mchezo dhidi ya Azam wakipoteza bao 1-0. Anapaswa kuwa mtulivu